Ni kawaida sana kuona watu wakiwa wanakufuatilia katika mitandao ya kijamii. Hawa wanaweza kawa ni marafiki zako, wanaweza kawa ni watu ambao ulisoma nao kipindi cha nyuma, lakini pia wanaweza kawa ni watu ambao wamekuwa wakikuzunguka katika jamii ambayo umekuwa ukiishi. Kwa hiyo ni muhimu kufahamu kwamba watu huwa wanakufuatilia kwa sababu tofauti tofauti. Sababu ya kwanza, watu wanakufuatilia kwa sababu wanataka kujifunza. Kuna watu wanakufuatilia kwa sababu wanataka kujifunza kutokana na kazi ambayo unaifanya, wanataka kujifunza kutokana na mafanikio yako, wanataka kujifunza kutokana na hatua ambazo umekuwa ukizichukua. Kwa hiyo hawa huwa tunawaita kama wamekuwa ni wanafunzi wako, wanakufuatilia kwa sababu kuna kitu wanatamani kujifunza kutokana na kazi zako. Hili ni kundi la kwanza. Lakini kundi la pili ni watu ambao wanakufuatilia kwa sababu umekuwa ukiwahamasisha sana kutokana na kile ambacho umekuwa ukikifanya. Ni muhimu sana kufahamu hii. Kila mtu katika maisha, katika level yoyote, haijalishi una hali gani ya kimaisha, haijalishi una cheo au hauna cheo, haijalishi unaishije, ni lazima ufahamu kwamba kuna watu umekuwa ukiwahamasisha sana kutokana na kile ambacho umekuwa ukikifanya. Na hii inaweza ikawa hata tabia, hii inaweza ikawa hata namna ambavyo unaishi na watu. Na kundi hili tunaweza tukaita hawa ni kama fans wako, ni watu ambao umekuwa ukiwa inspire sana kutokana na kile ambacho umekuwa ukikifanya. Kundi la tatu, kuna watu wanakufuatilia kwa sababu wanatamani sana waje waone anguko lako. Yaani hawa ni watu ambao wanaona kama wewe haustahili kuwa hivyo ulivyo, haustahili kufika mahali ambapo umefika, haukustahili kuwa na cheo ambacho unacho. Kwa hiyo kukufuatilia kwao hakumaanishi kwamba kuna kitu chochote wanajifunza kutoka kwako ama kuna kitu chochote umekuwa ukiwa inspire. Hapana, kukufuatilia kwako wanatamani siku moja waje kuona umeanguka, wanatamani siku moja waje kuona umeacha kufanya kitu ambacho unakifanya, wanatamani siku moja waje kuona umepata aibu. Sasa ni muhimu kufahamu makundi tofauti tofauti ya watu ambao wanakufuatilia. Na kitu kibaya zaidi, unaweza ukaona watu wengi ambao wanakufuatilia wapo katika kundi hili. Sasa ni muhimu kufahamu watu wa aina hii. Sasa lazima ufahamu kitu kimoja, katika kila unachokifanya lazima ufanye kwa bidii. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanajifunza kutokana na kitu unachokifanya. Kuna watu umekuwa ukiwahamasisha sana kutokana na mwenendo wako, lakini lazima ukifanye kwa bidii zote bila kukata tamaa, kwa sababu kuna watu wamekaa wanasubiri siku moja waone umeanguka, wanasubiri siku moja waone umeacha kufanya kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini katika kitu ambacho unakifanya.